Mpenzi mtazamaji wa Bukaga Online TV, kwa siku ya leo tulikuwa kanisa la Waadventista wa Sabato Kangae, na sasa muda kama huu niko na mama yangu pamoja na baba yangu wapendwa, ambao wao watatupitisha katika historia yao fupi kiimani, tukianza na upande wa baba, baadaye upande wa mama.
Kuyafanya kwa uongozi uliokuja, wanaamini kwa sehemu kuyafanya, si ni kweli? Wanaambia kwamba pamoja kwamba hili eneo tumefanikiwa kukaa miaka 40, kama tulivyoagizwa, si ni kweli? Lakini vile vile nimefanikiwa kuleta watu ambao kweli walikuwa na shida kubwa sana, ila kwa mwaka huu Mungu ametujalia tumetengeneza watu wawili ambao sasa wamekuwa mbele, lakini kwa Mungu ni kweli, ni kweli.
Lakini lengo letu la kuwachukua na kufanya nao interview hii fupi ni kwa ajili ya kuona ni uzoefu gani wameupitia katika swala la uimbaji. Nikianza na babangu hapa mpendwa, atajitambulisha majina yake, pia atatuambia yeye katika imani aliingia katika imani mwaka gani.
Kwa haya machache ambayo yametajwa hapo, naamini walimu wetu wametupa
Mzee wangu karibu, unaitwa nani?
Naitwa Joseph Nyabinyiri.
changamoto, lakini kweli changamoto ni kubwa, hasa vifaa vya utendaji kazi.
Nilizaliwa mwaka tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 1949. Nilipofikisha kama miaka 6-7 hivi, babangu akiwa mshiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato, nilianza uimbaji.
Mwalimu wetu Mangwana ni changamoto hakuna, japokuwa nafasi za kutosha,
Nilikuwa naimba na mzee wangu Aristariko Nyabinyiri.
lakini wina safu yenyewe imesoma sababu kwa mazingira haya unaona walikuwa mambo ya kulima mpaka leo ni kweli,
Labda mzee, ilikuwa ni maeneo gani kwa mtu ambaye hafahamu eneo lilozaliwa na eneo liloanzia uimbaji?
Nilizaliwa kule sehemu ya Musoma vijijini, Musoma vijijini Majita, na tulikuwa tunaishi pale Saragana.
imesoma kweli, imesoma kwa bidii. Lakini tulilima kwa bidii kwa sababu hatukuwa na hela, na kweli kwa bidii kuwa kweli kwa umuhimu wa kutoa sadaka, kwamba hela ambazo zilitakiwa nyumbani tuzirejeshe baadhi ya kanisa, ilibidi tena tujenge kutoa sadaka na bodi ya conference 150,000.
Baada ya kuhama kutoka kule Majita A kwenda Saragana, babangu alianzisha kanisa pale sehemu moja ilikuwa inaitwa Kanderema, ambalo limeendelea mpaka sasa linaitwa Saragana. Ndipo hapo tuliambiwa baba alikuwa ni mwalimu wa kwaya, naye akaendelea kufundisha, na mimi nikachukua kipaji hicho cha uimbaji. Kuanzia hapo nimekuwa mwimbaji. Mwaka 1979 nilikuwa kule Seta College, tukaanzisha tena uimbaji kule kule, tukabatiza watu 6.
Wanafahamu wenyewe. Taarifa hiyo hiyo karibu wanaanza au wanamaliza.
Na mwaka 1965 na 66 tulikuwa tuko Biago shule ya msingi, tukaanzisha kuimba pamoja na yule mzee Zablon ambaye wajukuu wake sasa wanajiita Zablon Singers wanaoimba.
Kuna mtu mwenye swali juu ya taarifa hiyo? Karibu.
Kwa hiyo
Asante mzee wangu. Umesema ulianza ukiwa na umri mdogo swala zima la uimbaji.
Hauna swali?
Je, uliwezaje kumaintain masomo yako pamoja na uimbaji?
ni vitu ambavyo vilikuwa kwenye damu kweli, tulikuwa naimba. Wakati mwingine hata tulikuwa tunatoroka shuleni unaenda kuimba, wakati mwingine nyumbani unaacha mifugo unaenda kuimba, unarudi unachapwa, lakini hatukukata tamaa.
Labda tukio gani unalikumbuka ambalo kamwe hutolisahau katika maisha yako ya uimbaji liliwahi kukutokea wakati bado ukiwa shuleni ama nyumbani? Umesema kwamba ulikuwa unatoroka vipindi vya shuleni kwa ajili ya kwenda kwenye uimbaji. Je, ni tukio gani ambalo unalikumbuka kwamba lilitokea hautalisahau juu ya uimbaji wako?
Tukio ambalo sitasahau juu ya uimbaji ni wakati nilipokuwa darasa la 6, tulikuwa tunatoroka shuleni tunaenda mlimani kufanya mazoezi ya uimbaji, lakini siku moja walitukamata tukapigwa shuleni na tukapewa adhabu ya kusomba maji kwa ajili ya uimbaji, lakini sikukata tamaa, niliendelea.
Sawa, asante. Baada ya elimu yako ya kuanzia shule ya msingi na baadaye na kuendelea, ukabahatika kuwa na familia. Lakini una familia na bado unamtumikia Mungu kwa swala zima la uimbaji. Je, wakati wa kutafuta hela, watu wanasema kwamba ili kukidhi mahitaji ya familia, unawekaje mipango yako ili utafute hela na upate muda wa kufanya mazoezi ya uimbaji?
Nilichojifunza katika maisha yangu ni kwamba kumtumikia Bwana si umaskini. Ukipanga muda wako vizuri wakati wa kuimba na wakati wa kufanya kazi zako, hakika hutashindwa.
Sawa. Unamwambiaje mtazamaji na mfuatiliaji wa Bukaga Online TV ambaye kwa sasa yeye anakwepa swala zima la uimbaji akidai kwamba utamziba katika swala lake la kutafuta kipato?
Nataka kuambia ndugu zangu wapendwa wangu kwamba kama kuna kazi ambayo inayoleta amani na furaha moyoni ni uimbaji. Utakuwa na muda mchache tu wa kukasirika, lakini wakati unapokuwa unaimba unakuwa na raha. Na ninachotaka kusisitiza kuambia ni kwamba kumtumikia Mungu sio umaskini. Wale wanaofanya kazi kwa bidii kwa ajili ya kutafuta maisha ya hapa duniani ndio wenye mafanikio. Kwa hiyo waimbaji, unapanga muda wako, ni siku gani kuna mazoezi, siku ambazo hakuna mazoezi unafanya jitihada kuhakikisha kwamba unafanya kazi zako kwa bidii bila kupoteza hata dakika moja.
Sawa, unaweza kumkumbusha mtazamaji una umri wa miaka mingapi kwa sasa mzee wangu?
Nilizaliwa mwaka nilivyosema kwamba nilizaliwa tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 1949, sawa sana miaka 74.
Asante. Ndugu mtazamaji, ukiangalia miaka 74 lakini bado anaimba kwaya ya kanisa. Je, wewe mtazamaji kwa umri wako, je, unaimba kwaya ya kanisa au ni sababu zile ambazo zinakufanya usiimbe kwaya ya kanisa? Labda mzee wangu kwa kumalizia, unaimba sauti ya ngapi?
Mimi naimba sauti ya 4
Anaimba sauti ya 4 ambayo ni besi na anaichapa kweli kweli.
ambayo ni bezi, na ambayo huwa ananitia moyo ni mke wangu Lukenya Binyiri ambaye naimba sauti ya 3.
Wow. Asante. Nikimalizana na mzee wangu kwa upande wangu wa kulia ninaye mama ambaye ni mke wa mzee. Ni mama, unaweza ukamwambia mtazamaji Zaje hatua yako ya uimbaji toka ukiwa mdogo mpaka sasa ukiwa na umri kama huu nilionao?
Mimi hatua yangu ya uimbaji, kwanza kabisa sikuwa Mwadventista Msabato.
Sawa.
1975 kafunga ndoa. 1976 ndipo nilianza kujifunza mafundisho ya Waadventista wa Sabato. 1979 nilibatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Na baada ya kubatizwa niliingia katika uimbaji tukiwa na kwaya moja inaitwa Kesheni Kwaya, ambayo ilikuwa inaimba tukiwa Nyakato kanisani. Kutokana na kazi ya Bwana inavyokuwa inapanuka na kusonga mbele, basi tukawa na kundi na tawi katika eneo hili la Kangae. Ndani ya eneo la Kangae, na kabla ya hapo nilifanya kazi ya uinjilisti wa vitabu. Ikiwa ni mwinjilisti wa kwanza katika kanisa la Nyakato, tukiwa chini ya mtaa wa Nyakato. Baada ya hapo tulipohamia huku Kangae, kufanya kazi ya Bwana, lakini pia nikaingia kwenye kwaya katika vipindi tofauti tofauti.
Labda mama, unaweza kutupitisha kidogo kwa mtazamaji ili aweze kufahamu unawezaje ku maintain kazi zako za nyumbani na kupata muda wa mazoezi kwa ajili ya kumwimbia Bwana kwa njia ya uimbaji.
Muda wangu ninavyofanya, ninatenga muda wa kazi za kawaida na muda wa kumfanyia Mungu kazi.
Na kuhusu swala lako la kupata kipato cha familia kwa ajili ya kuendesha familia, labda ili umpitishe mtazamaji, unafanyaje ili upate na muda wa kumtumikia Mungu?
Ni kugawa tu. Kwanza ukifuata Biblia, mwanamke anatakiwa aamke asubuhi na mapema. Na wakati unapoamka asubuhi na mapema ndipo unaanza kugawa, kupanga kazi zako za kufanya kwa siku. Kwa hiyo ninaingia katika uzalishaji, na mimi asilimia kubwa huwa nafanya kazi ya bustani na ufugaji kidogo wa mbuzi, ng'ombe. Kwa hiyo hizo ndizo kazi ninazozifanya, lakini ninagawa muda, ninawahi vipindi na huduma zingine na mahitaji na huduma na vipindi vingine vya kanisani.
Sawa, asante. Labda umezungumzia kwamba mwanzoni haukuwa Mwadventista wa Sabato na uliongolewa kutoka dhehebu jingine kuja katika dhehebu la Waadventista wa Sabato. Kipi kilikuvutia mpaka ukaamua kuingia ndani ya dhehebu la Waadventista wa Sabato?
Na kilichonivutia utofauti ni mafundisho. Kule tulipokuwa tukijifunza, hatukupaziwa hasa amri 10 za Mungu na sabato ya Bwana ikiwemo.
Sawa.
Lakini kwa huku nikapata mwanga, nikajifunza na nimejifunza mambo mengi. Sasa ujua Yesu, imani ya Yesu, ushuhuda wa Yesu na kazi namna unavyofanya. Kwa kweli katika imani hii ya Waadventista wa Sabato imenipa changamoto, na ombi langu ni kwamba niendelee kumtumikia Bwana bado ningali nina nguvu.
Sawa. Mama, unaimba sauti ya ngapi?
Ninaimba sauti ya tatu.
Sawa, sauti ya tatu. Sauti ya tatu imeonekana kwamba wanapendelea sana kuimba watoto wa kiume, hasa vijana ndo sauti ya tatu sana wanaiweza. Wewe uliwezaje kuimba sauti ya tatu na wakati umri tayari umeshaenda kidogo?
Umri umeenda, lakini sasa unapoenda kuimba mwalimu ndiye atajua sauti yako kwamba unastahili uimbie sauti fulani. Kwa hiyo mwalimu kaniweka katika sauti ya tatu, na nina muda mrefu miaka nikiimba ya tatu.
Je, asante. Huku mtazamaji wa Bukaga Online, alikuwa ni mama yetu akitupitisha juu ya historia yake fupi ya uimbaji wake toka akiwa mtoto mpaka sasa anaendelea kumtumikia Mungu kwa swala zima la uimbaji. Nirudi kwa mzee wangu kidogo ili atupe historia fupi ya kanisa la Waadventista Sabato Kangae. Mzee wangu, kanisa la Waadventista wa Sabato Kangae lilianza mwaka gani?
Kanisa la Waadventista wa Sabato lilianza tarehe 9 mwezi wa 7 2005. Kaanza kundi tulikuwa tunasalia hapo ili Kristo shuleni likitoka Nyakato. Kanisa la Nyakato lilianza mwezi wa 6 mwaka 1976, na baada ya kufanya kazi kukua, akazaliwa makanisa ya Ya Maina, makanisa mengine ya Amani, kundi letu pia la Kangai likakuwa hatimaye mwaka 1909 likatengwa kuwa kanisa.
Asante. La, wakati mnatengwa kuwa kanisa, wenda mlikuwa na washiriki wangapi na sasa mko washiriki wangapi wa kanisa la Waadventista Sabato Kangai?
Wakati tunaanza tulikuwa familia za watu watatu,
Watu watatu.
Watu watano, tulikuwa na familia za watu watano na wengi wakiwa ni watoto, na watoto wetu ndio tulioanza nao hapo, lakini tunashukuru Mungu kwamba kazi ya Mungu inasonga mbele.
Watano. Sawa.
Tumezaa kanisa la Mlimani na tumezaa kanisa la Majengo Mapya, tunatarajia kuwa mtaa.
Amen. Na labda unamwambiaje mshiriki ambaye yupo maeneo haya na wenda anatoka maeneo haya kwenda kusali kanisa la mbali?
Ninawaomba tu kwamba warudi nyumbani, kumenoga.
Warudi nyumbani kunoga.
Warudi nyumbani kumenoga, maana kanisa la Kangai linakuwa na linazidi kupendeza na linapata wageni kila siku.
Asante. Na umesema kwamba na mnatarajia kuwa mtaa. Kwa utakuwa ni mtaa wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kangai, si ndio hivyo? Ambao unakuwa na makanisa mangapi?
Jina ndilo limependekezwa hivyo, lakini hatujajua kwamba watakataje mipaka.
Sawa. Ndugu mtazamaji wa Bukaga Online TV, nilikuwa na mzee Nyabunyili na pamoja na Mrs. Nyabunyili kwa ajili ya kutupitisha katika historia yao fupi ya swala zima la uimbaji. Pia mzee ametukumbusha kuhusu historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kangai toka lilipoanza mpaka sasa lilipo. Nikusii tu usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare na marafiki Bukaga Online TV. Endelea kutufuatilia na Mungu akubariki sana.
Sisi ni wajumbe wa kimya kwa kazi nzuri tunayofanya, tusije tukakata tamaa, mwisho wa kazi karibu. Sisi ni wajumbe wa kimya kwa kazi nzuri tunayofanya, tusije tukakata tamaa, mwisho wa kazi karibu. Kiongozi ni Yesu Bwana, ametangulia, anasema songa mbele, usirudi nyuma. Kiongozi ni Yesu Bwana, ametangulia, anasema songa mbele, usirudi nyuma. Njia ya neno iko karibu, siku ya wokovu inakuja. Peleka ujumbe milangoni, watu wapate kusoma. Njia ya neno iko karibu, siku ya wokovu inakuja. Peleka ujumbe milangoni, watu wapate kusoma. Kiongozi ni Yesu Bwana, ametangulia, anasema songa mbele, usirudi nyuma. Kiongozi ni Yesu Bwana, ametangulia, anasema songa mbele, usirudi nyuma.